United na benchi lake walifanya. RS Berkane ni wakubwa sana. Sasa hivi kutoka Simba kwa ubora wanafuatia ni RS Berkane. Wanacheza na timu ambayo weightless kulinganisha na wao ya Stellenbosch. Lakini walipocheza waliamua wawaachie mpira. Stellenbosch wajanja hawakumiliki huo mpira. Matokeo yake RS Berkane wakamiliki mpira asilimia 57. Nini walichofanya RS Berkane? Timu kubwa, lakini tazama karakta walizozionyesha. Waliacha wachezaji wawili tu nafasi kwa stand, tunasema average position, wawili pale mbele. Mmoja anaitwa Oussama Lamlioui, mwingine anaitwa Riah Imad. Waliobaki wote wachezaji wa RS Berkane walikuwa nyuma, yani nyuma ya mstari wakati wa uwanja. Kwa lugha nyingine, ungeweka kwenye mfumo wa kuchekesha ni 1-8-2. Matokeo yake RS, I mean Stellenbosch wakiwa na mali sio wazuri sana, hawajui kutunza mali. Ndio maana mpaka dakika wameshapoteza katika mashindano, wamepoteza mipira 1116, wastani wa mipira 139 katika kila mechi. RS Berkane wanayafahamu haya. Walipoachia hivyo, unajua kilichotokea? Stellenbosch walikula 5-0. Mechi ya marudiano wakawachia possession. Stellenbosch wako nyumbani, no way, wakamiliki mpira. Unajua walimiliki asilimia ngapi? Asilimia 61, wakiwa RS Berkane asilimia 39 mechi nzima. Wao Stellenbosch walipiga mashuti manane, mawili on target. RS Berkane walipiga mashuti 15, sita on target, matatu kamba, wakawafunga 3-1. Si umeelewa vizuri? Nakutajia mfano mwingine kabla sijahitimisha na Zamalek. Kuna timu